Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, siku ya leo klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans hatimaye wameweza kuzindua jezi zao rasmi ambazo zitatumika kwa msimu wa 2020 2021, na hii inajumuisha jezi za nyumbani pamoja na zile jezi za ugenini, yani home and away kit kama unavyoweza kushuhudia hapo. Hii ni video fupi ambayo ilipostiwa kwenye kurasa rasmi za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakati wa uzinduzi huo. Hasa mimi sitaki kukuletea story nyingi, lakini nataka nikupe comment ya afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara mara baada ya uzinduzi huu kuweza kufanyika. Lakini sambamba na comment ya Manara nitakuletea uchambuzi wa Shaffih Dauda akizungumzia uzinduzi wa duka la vifaa vya michezo la klabu ya soka ya Yanga ambalo limezinduliwa pia leo makao makuu ya klabu hiyo yanayopatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na pisha nitakuletea baadhi ya maoni kutoka kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga na wengine wakimjibu Haji Sunday Manara kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumzia kwenye kurasa zake za Instagram, na yote hii ni baada ya Yanga kuzindua jezi zao rasmi ambazo zitatumika msimu wa 2020 2021. Sasa baada ya uzinduzi huo katika ukurasa wa Instagram wa ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara aliweza kupost picha moja ikiwa ni picha ya jezi hizo rasmi za Yanga, ile ya ugenini pamoja na ya nyumbani. Lakini picha ya pili akaposti picha ya mwanadada ambaye amevalia dira ama gauni la kitenge ambalo limechorwa ile ramani ya bara la Afrika ambayo ni sambamba na ile ambayo imechorwa katika jezi za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kisha akaongeza caption, kwa hiyo utopolo wamezindua Atlas, sasa rasmi ni mabingwa wa jiografia. Kisha akamaliza na emoji ya kucheka kama unavyoweza kushuhudia hapo. Ofisa habari huyo wa Simba Haji Sunday Manara akiwa ameandika hivyo. Mapovu ni mengi sana kwa wananchi ambao wamemtolea Manara hapo chini kuhusiana na kauli yake hiyo ya kusema utopolo wamezindua Atlas, na imekuwa imeleta baadhi ya mijadala kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na yote hiyo ni kutokana na ubunifu ambao Yanga wameamua kuutumia kuweza kuweka ile nembo ya bara la Afrika katika jezi zao ambazo tazitumia kwa msimu wa 2020 2021. Lakini pia yote hiyo inabeba brand ya klabu ya soka ya Yanga ambao wao wanajiita Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo bara la Afrika ni sehemu ya klabu ya Yanga, na ndio maana wakaamua kuweza kuiweka kwenye ubavu kwa ajili ya kuiappreciate ama kuweza kuonesha kwamba timu hii inapatikana katika bara la Afrika na vitu vingine kama hivyo. Ni alama tu ambazo zinaweza kutumiwa katika kurepresent mambo mbalimbali ambayo wanahisi imekuwa sahihi. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa na mawazo tofauti tofauti kutokana na jezi hizi ambazo zimezinduliwa. Nitakupa nafasi mwishoni pale uweze kunipa mawazo yako, lakini pia sambamba kama nilivyoweza kukueleza, duka la vifaa vya michezo makao makuu ya klabu ya Yanga limezinduliwa leo, na pia watu wengi wamepata fursa ya kupata hizi jezi ambazo zimezinduliwa siku ya leo katika duka hilo la vifaa vya michezo. Ni kitu ambacho kimeonekana ni cha kupongezwa, lakini pia ni kitu ambacho kimeonekana Yanga wamepiga hatua katika kuhakikisha watu wanapata vifaa na jezi zao original mahali ambapo ni rasmi kabisa katika klabu yao. Sasa sambamba na hilo, mchambuzi maarufu wa michezo hapa nchini Tanzania Shaffih Dauda alizungumzia uzinduzi huu wa duka la vifaa vya michezo la klabu ya Yanga, lakini pia akaweza kutoa maoni yake kwa kile ambacho anakiona katika duka hili la vifaa vya michezo lililozinduliwa na Yanga. Hem, tumsikilize kwa umakini Shaffih, alafu kisha tutakuja pia kuangalia mambo mengine ambayo yamejiri katika uzinduzi wa jezi rasmi za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu hapa ni Shaffih Dauda.
Kwangu mimi ni idea nzuri kwa sababu ndo address ya klabu ya Yanga ilipo. Yanga ina uwanja, si ndio? Uwanja wake ni wa Kaunda.
Ndio.
Na jengo la klabu yake ndio lipo pale, si ndio? Kwa hiyo ni idea nzuri kabisa. Sasa ukirudi kwenye hiyo swali nani yako ya kwamba ni la klabu au ni la GSM. Haina maana. Hata hivi vilabu vya mbele yale maduka wanawapa watu wanaoendesha kwa niaba, kwa sababu klabu yenyewe haifanyi biashara ya kuuza nguo. Umeelewa? Wana sign na kampuni nyingine independent ambayo inafanya biashara kwa niaba ya club. Kwa umeelewa vizuri? Kwa kama ni GSM ni haina shida. Umeelewa? Na au mwingine yeyote haina shida. Kwa sababu Yanga biashara yake mama ni kucheza mpira. Wao wanatakiwa wacheze uwanjani, biashara huku nje wanaendesha watu ambao hata mambo ya kiufundi ya mpira hawajui na hayawahusu.
Hawana. Wao wana uweledi na biashara.
Wao wana weledi na biashara. Kwa hiyo kwangu mimi naona it's a very good idea. Umeelewa? Kwa maana ya hiyo setup ni kitu ambacho ni kigeni na ni kizuri, sio? Na ukienda Madrid, sio?
Ndio.
Sio jezi utaikuta pale tu peke yake.
Ndio, wana mabranches zingine.
Umeelewa? Kuna ukienda kwa mfano kwenye maduka makubwa utakuta kuna zipo, umeelewa?
Zipo.
Lakini uwanjani pale au klabuni inaleta pia mashabiki kujua klabu yao.
Ndio.
Wenzetu wanakuja pale kufanya tour, kwa mfano kutembelea vile viwanja. So, ulienda Bernabeu, eh?
Tulienda ndani.
Unaenda kwenye museum kule, unaenda kwenye unapewa historia ya club, unaenda sehemu ya makombe, unakwenda kutembelea sijui, unafanya tour ya uwanja.
Tua. Ndio.
Alafu kimaliza unaingia kwenye duka, unanunua, unafanya manunuzi. Lakini pia wakati wa match day ni siku ambazo zinakuwa high peak kwa sababu mashabiki wengi wanakuwa wamekuja kwenye game. Kabla ya game wanapita kufanya shopping, kununua jezi, kununua scarf, kununua kofia, chochote kile kwa ajili ya kuingia uwanjani kupendeza.
Uwanjani.
Na baada ya game watu kama labda timu imeshinda, mauzo yanakuwa yako juu sana kipindi hicho. Kwa hiyo nafikiri strategically kibiashara ndio maana waliweka katika hayo maeneo, kwa sababu tayari wanakuwa wametengeneza mazingira ambayo yanakuja kuattract watu kuja pale kwa ajili ya kutembelea hayo maeneo husika.
Mimi naona moja ya faida ya kuweka duka pale pia itasaidia hata kuliboresha lile jengo, kwa sababu ukiangalia Dauda, kama unakumbuka ni kocha gani, nakumbuka sijui alikuwa ni Papic sijui ndo aliwahi kutoa ushauri ile jengo lirekebishwe, hosteli za wachezaji ziwepo pale.
Yeah. Zikae pale pale.
Ehe, baada ya pale jengo likachakaa tena. Kwa hiyo leo kuletwa duka pale, naamini wenye duka wataliboresha lile jengo, itarudia tena nuru yake ile ya zamani.
Yeah.
Yes, barabara kabisa. Nafikiri utakuwa umepata baadhi ya maoni kutokea kwa wachambuzi maarufu wa michezo hapa nchini Tanzania. Namzungumzia Shaffih Dauda pamoja na Yahya Mohamed, wote wakipatikana katika kile kipindi maarufu na pendwa kabisa cha Sports Extra cha Clouds FM. Kwa hiyo so far hayo ni maoni tu yao binafsi wakizungumzia suala hili la uzinduzi wa duka maalum la vifaa vya michezo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo taarifa zilizo trend siku ya leo ni Yanga kuweza kuzindua rasmi jezi zake, na wananchi wamejitokeza kwa wingi sana maeneo ya makao makuu ya klabu ya Yanga ambapo ndipo uzinduzi rasmi ulikuwa unafanyika, lakini pia wengi wamejitokeza kununua jezi hizi rasmi ambazo zimezinduliwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga wananufaika na mauzo ya jezi kwa idadi kubwa kabisa katika siku ya kwanza ya uzinduzi, na ni kitu ambacho kitawapatia mapato mengi sana kama wataendelea kumaintain style ya kuuza kwenye duka lao rasmi kabisa la klabu ya Yanga na kuepusha wale watu ambao wanauza bidhaa feki kutokea katika brand ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni movement ambayo inaonekana nzuri, professional zaidi, lakini pia ni movement ambayo inaonekana itakuja kuwanufaisha Yanga kutokana na mauzo ya jezi, lakini pia mbali zaidi vifaa vingine kama scarf na vitu vingine vyote ambavyo vina brand ya klabu ya soka ya Yanga sambamba na brand ya GSM ambaye ni mdhamini mkuu wa klabu hiyo. Mimi nakuwa sina la ziada, nimeshakusogezea kile ambacho pengine kilitakiwa wewe kukifahamu kwa muda na wakati kama huu, lakini pia maoni ya watu ni wengi kama nilivyoweza kukujulisha hapo awali kuhusiana na alichokizungumza afisa habari wa Simba ambaye yeye huwa hakosi la kusema kwa upande wa watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, na Manara aliweza kuikosoa jezi ambayo Yanga wameweza kuizindua siku ya leo, lakini pia mistari mistari hii ama ya mabakabaka meusi ambayo yanaonekana kwa mbali katika jezi Jezi wengine wamekuwa wakifananisha na jezi ya misimu kadhaa ya Simba iliyopita, wakitajwa kuwa wameiga jezi hiyo, lakini so far yote ni katika changamoto hizi za utani wa jadi baina ya timu hizi ambazo ni kongwe zaidi hapa nchini Tanzania. Nipe wewe mawazo yako, unazungumziaje uzinduzi wa jezi za Yanga ambazo zimezinduliwa leo katika makao makuu ya klabu hiyo, lakini pia unazungumziaje muonekano wa jezi hiyo mpya sambamba na uzinduzi wa duka maalum la vifaa vya michezo linalopatikana maeneo ya Jangwani? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.